Naam, nilikuwa nazungumzia concept ya liquidity kwenye soko la forex. Kwenye soko la forex kuna kitu kinafahamika kama liquidity. Liquidity ni orders. Liquidity ni orders kwenye market, na sana sana orders za retail trader kwenye soko. Sasa kwa mfano, tuchukulie mfano soko ambalo linatembea kwenye ranging, soko ambalo linatembea kwenye boundary kama namna hii, kwa maana kwamba hapa tunapata resistance juu, kwamba bei kila ikifika huku juu ina resist, lakini pia tunapata support chini, kwa maana kwamba bei kila ikiapproach huku chini kwenye support ina resist na inarudi, ina reject, inarudi uelekeo wa juu tena. Kwa hiyo hiyo ndo sifa ya ranging market. Sasa hapa maana yake tunapata vitu kama tumesema kwamba kwanza tuna support. Tuna support ambayo ni huku chini bei inapokuwa ina reject kuendelea kushuka chini zaidi, lakini pia tuna resistance juu ambapo bei inakuwa ina kila ikifika juu inarudi tena, ina bounce, inarudi chini, kwa maana kwamba kuna power ya seller hapo juu kwenye resistance, kuna nguvu ya seller, au tunasema kwamba seller wapo attracted na hiyo bei hapo juu, kila inapo approach hapo wanairudisha chini. Lakini pia kwenye support tunasema kwamba buyer wapo attracted na hii bei ya hapa chini, kila inapofika hapa wanakuwa attracted, wanaingia kwenye position za kubuy, wanaishoot inapanda tena juu. Ndio maana soko linakuwa linatembea kwenye ranging. Kwa maana nyingine unaweza kusema kwamba buyer na seller wamekubaliana, buyer watanunua kwa bei hii, seller watasell kwa bei hii. Sasa tunapokuwa tunaangalia liquidity kwenye market, liquidity kwenye market, hii ni concept ya rahisi kabisa ya kwanza. Tutaenda, manake liquidity ipo katika almost strategy zote kuna liquidity. Ukiacha kwenye support na resistance, kwenye trend line kuna, yani almost kila strategy kuna liquidity. Sasa tunaanza na basic concept ya liquidity na tunaangalia kwenye ranging market, kwenye soko ambalo lina range kama hili hapa. Sasa soko ambalo lina range kama hapa, tumepata support, tumepata resistance juu, na tunaamini kwamba sisi, tuchukulie mfano kwamba sisi ni retail trader, tuassume sisi ni retail trader ili tuweze kuielewa hii concept vizuri. Tumeona hapa, tumesoma kwenye vitabu vyetu na tumeambiwa kwamba buy low sell high, buy kwa bei ya chini, uza kwa bei ya juu. Pindi bei inapofika chini buy, lakini bei inapokuwa ipo juu sell. Sasa hiyo concept tunayo sisi kama retail trader, tuna pretend kama retail trader. Tuna hiyo concept, tumeona soko letu lina range kama hivi. Bei inapanda, inashuka, inatembea kwenye ranging na ipo hapa. Wakati sisi tuna analyze market tumeona ipo hapa. Sasa tumeingia kwenye trap, tumeingia kwenye mtego na sisi tukasema kwa sababu bei inatembea kwenye hii ranging, basi acha tubuy na sisi hapa. Kwa hiyo sisi kama retail trader tukawa attracted kubuy hapa. Hapa ile eneo. Tukasema kwamba tukibuy hapa, tuka predict kwamba tukibuy hapa basi bei itakuja huku, tutatake profit hapa juu. Hapa juu ikishafika hapa juu tutatake profit ili tena tushuke nayo tena huku chini. Lakini sasa kosa tulilolifanya kwa kuweka hii buy, sisi kama retail trader, sisi kama tuna pretend kuwa retail trader, kosa tulilolifanya ni kwamba hatujazingatia liquidity. Tumehisi kwamba kwenye soko tupo sisi retail trader peke yetu, kumbe kwenye soko kuna watu wengi wana trade. Kwenye soko la forex kuna watu wengi wana trade. Sasa kama kwenye soko la forex kuna watu wengi wana trade, maana yake ni kwamba lazima tuzingatie vitu viwili. Kwanza ni liquidity, lakini manipulation. Lakini manipulation ndio huwa inamleta liquidity. Manipulation huwa inamleta liquidity. Sasa nitakwambia kwa nini. Hapa kutokana na prediction zetu sisi tulivyoona kwamba bei itapanda, kwa hiyo tumebuy hapa ili tunufaike na bei itakavyokuwa inapanda. Na hii ni concept ambayo tumeitoa kwenye vitabu vingi vinavyofundisha forex trading. Sasa basi, kwa kuingia hapa tumefanya kosa kubwa sana. Tumefanya kosa kubwa sana kwa sababu tulivyoingia hapa tu kwenye kubuy, unashangaa bei badala ya kuja huu uelekeo sasa ambao sisi tumeassume kwamba ndo bei itakuja, bei badala ya kuja huu uelekeo ambao sisi tumeassume kwamba utakuja huku, bei haiji huku, badala yake bei inaendelea kuja hapa. Utashangaa bei ina drop tena, ina drop hadi ile eneo hapa, alafu ndo inarudi Alafu ndo inakuja inarudi uelekeo wetu.
Sasa.
Umeona hapo kilichotokea, eh? Ngoja nirudie kwa sababu kuna mtu pia ameingia sasa hivi hapa. Musa, mambo vipi?
Salama mkubwa, salama kabisa.
Okay, poa poa. Kama unanisikia ngoja tuendelee ndugu yangu.
Vizuri sana.
Haya, poa. Sasa hapa nazungumzia kitu kinachofahamika kama liquidity. Liquidity kwenye market. Liquidity ni kitu gani? Liquidity unaweza kusema ni order kwenye market, sehemu ambapo kutakuwa kuna order. Kama unakumbuka vizuri, nilikwambia kwamba kwenye soko la forex kuna ni kama game ya watu wenye kipato kikubwa sana ambao ndo hawa mabenki na watu ambao wa kawaida ambao ndo kama retail trader. Sasa hawa mabenki huwa almost wanazichase hizi stop loss pamoja na orders za retail trader. Sasa hiyo inatuleta kwenye concept inayofahamika kama liquidity. Kivipi? Liquidity kwa maana ya kwamba kama kukiwa sehemu kuna orders nyingi za either za kubuy au za kusell, zipo order nyingi na order hizo ni za retail trader, manake ndo tunasema kwamba benki atahakikisha kwamba analazimisha anaipeleka bei pale ili kwenda kuwatoa wale watu kwenye market, kwenye soko, either kwenye stop loss zao, either kama kwenye order za kubuy au order za kusell. Sasa pale kunapokuwa sehemu kuna liquidity nyingi au sehemu ambapo kumewa attract au tunasema big player kwenye financial market, ile sehemu ndo inafahamika kama liquidity. Kwa hiyo simple kabisa au kwa urahisi unaweza kusema liquidity ni orders kwenye market, ni sehemu ambapo mtu ana place order, lakini sasa sio order moja au mbili. Ili iwe liquidity, ili wa attract hawa tunasema large institution, ili wavutie hadi walazimike kulazimisha kubid au kuask, kulazimisha bei iende pale ile sehemu, lazima kuwe na orders nyingi na order za retail trader. Kwa hiyo sasa tunasema kwamba kama retail trader wengi kama hii tunachukulia mfano sasa liquidity tunaiangalia kwenye market inatokea wapi na ni wapi inakuwepo. Ndio tukachukulia mfano wa ranging market, soko ambalo lina range. Tukasema kwamba soko ambalo lina range linatembea katika mfumo huu wa horizontal na support. Sasa kama linatembea kwenye horizontal, maana yake kuna support na resistance. Kama kuna support na resistance, maana yake tunasema kwamba bei si inatembea hapa, na sisi kama retail traders tunaamini kwamba tumeaminishwa kwamba buy low sell high, yani tununue bei inapokuwa ipo ya chini na tuuze bei inapokuwa ipo ya juu. Sasa kama hivyo ndo tunaamini sisi retail trader wote duniani tunaassume tunaamini hivyo. Maana yake ni kwamba hapa bei inavyokuwa inatembea kwenye ranging, maana yake ikifika hapa, ngoja nitoe hizi sasa, ngoja nitoe na huyu. Bei itakapofika hapa ili eneo, lazima tutaweka order za kubuy, kwa sababu tutaamini kwamba bei si inatembea kwenye ranging, maana yake inatembea kwenye ranging, na kama inatembea kwenye ranging, maana yake tunaamini kwamba basi hapa ikifika tena hapa itarudi tena hapa, tutaweka tutabuy hapa. Kwa hiyo tutaweka order ya kubuy hapa. Ngoja huyu support akae huku ili tusichanganye hapo support na resistance, tukiwa na maana resistance juu, support chini. Tunaweka order ya kubuy hapa. Tukiweka order ya kubuy hapa, maana yake kama unavyofahamu order, unapoweka order maana yake order lazima uiprotect, lazima uilinde order. Unailinda order kwa vitu gani? Order unailinda kwa kuweka stop loss pamoja na take profit. Kwa hiyo sisi kama retail trader tuna pretend sisi kama retail trader tukishakuwa tumeingia kubuy hapa kwa kufata system ya kubuy low na kusell high, manake tunaamini hapa lazima tukisha buy hapo manake tutaweka stop loss. Of course ni kitu cha msingi sana stop loss. Stop loss tutaweka around hili eneo hapa, tutaweka labda hili eneo hapa stop loss, lakini pia tuta predict ku take profit hapo juu. Kwa hiyo tutaweka take profit hapo juu, tutaweka take profit hapa hapo. Hiyo ni concept ya kawaida kabisa ya retail trader. Na kumbuka kama ninavyowaambia, mabenki wanajua hizi concept za retail trader, na mabenki wapo kwa ajili ya kuzivunja hizi concept za retail trader. Yani wako kwa ajili ya kwenda against, wako kwa ajili ya kwenda tofauti ili kuwatoa hawa retail trader ili wenyewe watengeneze faida. Sasa hapa manake hii ndo order ambayo ameiweka huyu retail trader kwa kufata concept kwamba price inatembea kwenye ranging.
Sasa ngoja tulizungushie hili eneo hapo ili tuone hapo ni nini ambacho kina hii. Tunaweza tukasema kwamba hii ndo order ya retail trader. Sasa hii order unayoiona hapo ya retail trader, kwa sababu hizi concept ni concept za tunasema basic concept, ni concept za mwanzoni kabisa. Mtu yoyote anayetaka kutrade, akiwa anaanza kutrade, lazima ataanza kujifunza hizi mbinu, lazima atakutana na hizi mbinu, ndo mbinu za mwanzoni kabisa za kujifunza trading. Unaona? Kwa hiyo hizi mbinu za mwanzoni na ndo mbinu ambazo zipo kwenye vitabu almost vyote zinaelezewa hizi. Kwa hiyo hizi mbinu zinafanyiwa manipulation, zinafanyiwa manipulation. Sasa kama zinafanyiwa manipulation, maana yake lazima uielewe kwanza mbinu yenyewe, ujue retail trader anafanyaje, alafu ujue benki atakuja kufanya nini au atakuja ku outmaster kwa kiasi gani. Sasa hapa ndo tunaiangalia, tuna analyze concept ya huyu retail trader kwamba akishaona support na resistance kama ambavyo amefundishwa kwenye kitabu buy low sell high, manake akija hapa ataiweka hii order yake hii. Sasa hii tunasema kwamba ni order ya retail trader. Tuseme retail trader order. Tuseme orders hii hapo. Lakini hii order unayoiona hapa, hii zinakuwa ni order nyingi, kwa sababu hii concept ni concept ambayo ndo kama nilivyokuambia ni concept ya mwanzoni kabisa ya watu wanaojifunza trading kuanza kuitambua. Kwa hiyo watu wengi, millions of people wataenda kuweka kubuy hapo, watu wengi, na hicho ndo kinachokuwa interesting, hicho ndo kinachowavutia sasa hawa big player au mabenki makubwa pamoja na hedge funds. Watu wengi, retail trader wengi wataweka order, watabuy hapa, wataweka stop loss hapa na wataweka take profit hapo. Sasa tunakuja kugeuza, tumesha assume kwamba sisi ni retail trader, tumeweka order hapo, lakini hatujaweka order peke yetu, tumeweka order pamoja na ma retail trader wote duniani, nchi zote, dunia yote. Sasa tunakuja kugeuza hii concept, tunakuja kumwangalia huyu mtu ambaye ni tunasema kwamba ni professional trader. Professional trader kwa maana ya kwamba smart money au tunasema hedge funds, mabenki. Kwa hiyo hawa wanachokifanya, wakishaona setup kama hii na wakishaona kwamba tayari watu wameshakuwa attracted hapa, wamebuy hapa, wataingia hapa kubuy na wameweka stop loss hili eneo, badala ya kwenda hapa, angalia sasa hapo ndo kazi yenyewe ilipo hapa, badala ya kwenda uelekeo wako wewe unaopenda na unaotaka bei iende, bei inashuka. Bei utashangaa inashuka hadi hapa kwenye stop loss yako. Na stop loss yako hapa tukumbuke vizuri kwamba ikishaguswa maana yake upo nje ya soko. Hapa upo nje ya soko. Maana yake bei itakuja hapo ili kuhakikisha kwamba inawatoa baadhi ya watu nje ya soko hapa ili eneo. Kwa bei itakuja hadi hapa, alafu then ndo bei utaona ina rise kuja hadi point ya huku juu. Si unaona hicho kitu hapo? Hapa huu ndo mchezo ambao unafanyika. Hii ndo concept ya tunasema kwamba mabenki, smart money, mabenki au hedge funds wenyewe wanachokiwaza kwenye market. Ndio maana wenyewe mabenki hawabonyezi button kama sisi retail trader, hawabonyezi tu button unavyojisikia tu anaenda anabonyeza button. No, ili wabonyeze button ni lazima watengeneze liquidity, ambayo hilo ndo somo la leo. Sasa hapa wanavyokuwa wanashuka chini, manake tunasema kwamba hii wanavyoshuka chini ndo liquidity yenyewe ambayo tunaistudy na kuizungumzia hapa. Sehemu ambapo kunakuwa kuna stop loss nyingi, wanashuka hadi sehemu ambapo kuna liquidity, wanaitafuta liquidity. Kwa watahakikisha wanafanya kila linalowezekana kuvunja hapa sehemu ambapo kutakuwa kuna orders nyingi za kubuy na watu wameweka stop loss zao. Kwa maana yake wakishakuja wakiivunja, ndo hapo wanakuwa wamevunja eneo, wamekuja kwenye eneo ambalo kuna liquidity na wamekuja ku grab liquidity, wamekuja kuichukua liquidity. Liquidity kimsingi au kitechnically inakuwa kwa kisasa tunasema kwamba liquidity ipo hapo kwenye stop loss. Stop loss hiyo ndio imemficha liquidity. Hizi zingine zote ni bla bla bla, lakini stop loss yako ndo liquidity. Sehemu kukiwa stop loss nyingi watu wameweka, kwa sababu kinachomtoa mtu kwenye market ni stop loss.
Nakumbuka kwenye soko ukiwa umeweka oda ya kubuy, manake bei ikiwa inapanda unatengeneza faida, bei ikienda tofauti na wewe unatengeneza hasara. Sasa huwa tunaweka stop loss ili kuzuia hasara isiwe kubwa, tusichome account kabisa. Sasa zile stop loss tunazoziweka tuweke si peke yetu, kwa sababu ni concept muhimu sana na ni lazima uweke stop loss, kwa sababu usipoweka stop loss ukitegemea kwamba bei ita play play afu itarudi tena upande wako, sometimes waga hairudi, unashangaa ndo trend yake imebadilisha direction moja kwa moja inashuka. Kwa hiyo hapo ndo waga inawavuruga watu, inashuka inaenda inachoma account. Kwa hiyo stop loss ni kitu cha msingi na ni kitu muhimu sana kwenye trade yako, lazima ukiweke. Lakini swali inakuja, unaiweka wapi stop loss? Hapo ndo kwenye kitu cha msingi sana. Unaiweka wapi stop loss kwa maana gani? Kwa sababu ya hichi kitu tunachokistudy, liquidity. Liquidity ni eneo ambalo kunakuwa kuna stop loss nyingi sana, sehemu ambapo kuna stop loss, kwa sababu ili watengeneze faida ni lazima watoe watu wengi kwenye market. Kwa hiyo hawezi kutoa watu wawili kwenye market afu useme kwamba soko haliendi kwa namna hiyo. Lazima wawe watu wengi watolewe kwenye market. Kwa hiyo stop loss nyingi. Sasa unachotakiwa wewe ni kuwa brave kuhakikisha stop loss yako lazima kwanza, cha kwanza, sheria ya kwanza, lazima uiweke stop loss. Usije kujidanganya kwamba niingie kwenye trade nisiweke stop loss, ukitarajia bei itacheza itarudi. No, weka stop loss. Hiyo ni rule namba 1. Lakini sheria namba 2, stop loss yako hakikisha unaiweka sehemu ambayo hiyo sehemu ni sehemu ambayo kutakuwa iwe ni tofauti na sehemu ambapo majority watakuwa wameweka stop loss zao. Yani watu wengi, yani assume, ndio maana nakupa hizi concept kwamba retail trader atafikiriaje na benki atafikiriaje, ili ujue kwamba na wewe utafikiriaje. Kwa hiyo wewe utakuwa unakaa na chati yako mwenyewe peke yako, unaianalyze chati yako, unaangalia, una assume kwamba hii kutokana na hii concept retail trader wataingia hapa, watafanya hivi, benki atafanyaje, benki zumuni lake ni nini kwenye soko. Lazima ujue zumuni la soko. Benki ni adui yetu, na lazima ujue zumuni la benki ni kuja kuingia kutafuta sehemu ambapo kuna liquidity, sehemu ambapo kuna accumulation ya stop loss nyingi. Sasa hii liquidity tunaweza tukaitumia kwenye advantage yetu, tunaweza tukaitumia in our advantage. Kivipi? Ndio maana tunaistudy hapa kwamba kama hivi bei ikiwa inatembea kwenye ranging kama hivi na retail trader wengi wakawa attracted wakaingia wakabuy hapa, na huyu tunasema kwamba huyu benki na maana kwamba mabenki yote, na narahisisha tu hapo, lakini benki inamaanisha mabenki yote, hedge funds, sijui hizi kampuni za insurance, pamoja na makampuni yote ambayo yanajihusisha na trading, pamoja na matrader ambao ni mmoja mmoja ambao wana trade kiasi kikubwa cha pesa, kwa sababu hao pia wapo kwenye kundi la professional traders. Kwa hiyo hao wanachokifanya, kama wakishaona hiyo sehemu, manake watahakikisha wanaweka pressure kubwa sana kwenye hiyo sehemu. Wanaiweka pressure kubwa sana. Kama sehemu kutakuwa kuna oda nyingi za kubuy, wataweka pressure kubwa sana za oda za kusell. Kama sehemu kutakuwa kuna oda stop loss nyingi na kwenye oda za kusell, wataweka pressure kubwa sana ya oda za kubuy. Kumbuka hawa wameshika kwenye mpini, sisi tumeshika kwenye kisu. Mpini walioshika ni kwamba wana kiasi kikubwa cha pesa. Wana kiasi kikubwa cha pesa. Kwa hiyo kama wana kiasi kikubwa cha pesa, manake wanaweza wakalipeleka soko popote wanapotaka. Sasa kama wameona sehemu kuna stop loss nyingi za watu na watu hao wameweka order za kubuy, wanataka bei ipande, lakini watu hao wameweka stop loss chini kidogo. Hiyo stop loss walioiweka, tukihakikisha kwamba tunaweka order za kusell kwa mtaji wetu mkubwa, tutawazidi. Tukiwazidi manake nini? Ile trendi tutaishusha, chati tutaishusha, chati ndo bei, bei tutaishusha. Tukiishusha bei manake ikienda hadi kwenye stop loss zao itawatoa wote. Sasa unatokaje kwenye soko la forex wewe kama retail trader? Manake stop loss yako inavyoguswa unatoka ukiwa na hasara kidogo. Kama ulikuwa na dola 20,000 utatoka labda, itategemea na wewe uliweka stop loss yako wapi, ulikuwa upo tayari kupoteza shilingi ngapi. Kama ulikuwa upo tayari kupoteza labda dola 50, manake dola 50 itakuwa imepotea. Sasa dola 50 inakuwa ni ya watu wengi, sio ya kwako peke yako, ni ya watu wengi ambao inakuwa imepotea kwenye market. Sasa hapa kama tunasema kwamba kama tunataka tutumie hii strategy kwa advantage yetu, kwa sababu hilo ndo lengo, tuitumie hii strategy ya liquidity kwa advantage yetu sisi kama trader ili tutengeneze pesa. Manake hii zone tunasubiri hii manipulation ifanyike kwenye eneo lenye liquidity.
Kwanza ni kuitafuta liquidity iko wapi. Liquidity mara nyingi huwa inakuwa sehemu ambapo kutakuwa kuna setup nzuri ya kuwashawishi, ambao hata wewe mwenyewe ukiiona inakushawishi, da, hapa ni buy, hapa ni buy. Ndio maana kwenye trading unatakiwa uwe patient, uwe na uvumilivu. Uvumilivu una maana pana sana. Unaweza ukaiona setup nzuri nzuri na kuvutia, lakini ukiingia tu kubuy unashangaa bei na sell, bei na sell inaenda tofauti na wewe, unatolewa kwenye market, afu ukitolewa kwenye market bei inaenda upande wako. Kwa hiyo patient ni kitu muhimu sana, lakini sio tu unakuwa patient unasubiri kitu ambacho hakijulikani. Patient unakuwa patient kwa mbinu. Mbinu ni mbinu gani? Ndio hii mbinu ya liquidity, kwamba patient yako inakuwa kwamba ushaiona setup nzuri sana ya kutrade. Kama hivi unavyoona kwamba setup nzuri hapa, bei ikifika hapa, kutokana kwamba before huku ili bounce, basi ikifika hapa ita bounce tena itarudi. Hii ni setup nzuri sana ambayo inawavutia watu wengi sana. Sasa ukishaiona hii setup nzuri, patient, kuwa patient. Patient sio unakuwa patient for nothing, unakuwa patient kusubiri kwamba hapa unachotakiwa kusubiri wewe ni kwamba nisiingie kwenye soko mpaka nihakikishe baadhi ya watu wametolewa kwenye market, mpaka nihakikishe liquidity imepita, mpaka nihakikishe no, sio liquidity, manipulation imepita, mpaka nihakikishe eneo ambalo kuna liquidity nyingi limefikiwa na bei, halafu bei ndio imeenda uelekeo wake. Kwa hiyo manake hapa watu wakishakuja wakishatolewa kwenye market ndio bei itarudi huku. Sasa wewe unatakiwa uingie kwenye market hapa ambapo ikishafanyika manipulation, bei ikishashuka chini, huku chini ambapo ukishaanza kuona bei inaanza kubadilisha direction na kurudi juu, sasa hapo ndio wewe ingia, kwa maana kwamba kuna baadhi ya retail trader wanakuwa wameshatolewa. Kuna baadhi ya matrader ambao sio wazoefu kwenye market wanakuwa wameshatolewa kwenye market. Wanakuwa wameshatolewa. Sasa wakiwa wameshatolewa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba benki ameshamaliza kazi yake, sasa anaenda uelekeo ule unaotakiwa. Benki ameshamaliza tunasema liquidity grab, amesha grab ile liquidity ya hao watu, sasa anaenda uelekeo ambao unatakiwa. Ngoja twende sasa kwenye kama hapa tumeelewana, ngoja twende kwenye chart ili tuziangalie hizi liquidity, tuone ziko wapi kwenye chart. Zipo sehemu nyingi sana zina apply kwa sehemu nyingi sana unaweza ukaziona liquidity. Kwa mfano tuchukulie hapa, kuanzia hapa kwenye huu mstari wa blue, tuchukulie kwenda kwenye hili soko mbele. Hapa unaweza ukaona bei ilikuja hadi ile eneo ikatengeneza hama. Bei ilitengeneza hama ili eneo hapa. Hama hii na jinsi ilivyotengeneza pattern nyingine hizi tatu za kuendelea kurise, tayari ni setup ambayo imewaingiza watu kwenye nini? Imewaingiza watu kwenye soko ili wabuy, ili wapande nayo huku juu. Ni setup nzuri ambayo watu waliingia, retail trader waliingia hapa wakaona hii ina buy, watu buy, tuingie tutembee nayo. Kwa sababu gani na buy? Kwa sababu huku before unaweza kuona hii ni uptrend. Kuanzia huku ilipotoka ilikuwa ni uptrend fulani. Sasa hawa inawezekana ni day trader ambao wanaingia kwenye market kwa range fupi fupi. Manake walishaona hii ni uptrend, imeanzia before huku imekuja uptrend, imekuja. Manake ilipofika hapa hii uptrend wakaona okay, hii ni sehemu nzuri tuingie tu buy hapa ili tutembee na bei, tutengeneze faida hadi huku ili eneo. Lakini walivyoingia hapa ili watengeneze faida hadi huku, lakini kuna wengine ambao wali tunasema kwamba kuna wengine ambao kuna day trader, kuna watu ambao wana trade wiki mbili, wiki tatu mpaka mwezi. Kwa kuna wengine wali target profit labda huku. Unaona eh? Sasa hao wote wanaweka order za kubuy, maana mtu ana place order, anaiacha position yake inaendelea kusoma. Anasubiri mpaka itakapokuja bei, itakapofika bei yake anayohitaji yeye. Sasa kama ni hivyo, maana yake watu walioweka order hilo eneo hapo, ngoja nikuonyeshe kitu hapo interesting. Watu walioweka order hapa kwa kutarget kwamba bei itapanda hadi huko juu, itafika, itarise hadi kufika hilo eneo. Maana yake ni kwamba wapo sahihi kabisa, lakini kitu ambacho kimetokea hapa ni kwamba bei kabla haijapanda hadi huko, unaweza kuona hapa imekuja hadi ile eneo kwanza, bei imekuja hadi ile eneo, halafu imerudi hadi ile eneo. Sasa unaweza kujiuliza tu kitu cha kawaida, na hii nataka tujiulize. Unadhani kwa nini bei unaona imekuja hadi afu imekuja hadi imeshuka hadi ile eneo, alafu ime continue tena ku rise hadi hivi juu? Hapa Kwa nini imekuja hadi hapa alafu imerudi imebounce hadi hapa chini? Hii ukiangalia hichi ukikifikiria kwa nadharia ya kitu ambacho tumetoka kukistudy hapa, ndo utagundua kwamba huu mchezo wa hawa mabenki wanaofanya hapa. Hili eneo watu waliingia, walibuy, waliingia kwenye position wakabuy hapa, wakaweka order za kubuy, lakini waliweka stop loss hili eneo. Walibuy hapa wakaweka stop loss hili eneo hapa chini. Bei imepanda, imeshoot, imeenda upande kama wao, ime react, yani imewadanganya kama inaenda upande wao, kama inapanda kweli. Lakini bei imeenda, imepanda kidogo, imerise, na hii huwa inazidi kuwaongeza watu wengi. Inavyokuwa inaendelea kudanganya, inazidi kuwaongeza trader wengi wanaingia kwenye position. Kwa hiyo wengine wanaweza kaingia hapa, wengine wakaingia hapa, wengine wakaingia hapa. Kwa hiyo bei imekuja hapa, ilipofika hapa ikarudi, imerudi hadi hili eneo, afu ndo imerudi tena juu hadi hili eneo. Kwa nini isingeendelea kushuka chini tena hapa? Hapa kuna watu ilikuwa imeshawa target, imeshawaona. Kuna stop loss imekuwa ilishaziona hapa, na stop loss zenyewe ilizoziona ndio imeshuka kuja kuzigrab, imezichukua. Alafu hiyo inarudi kuzichukua, maana yake imewatoa watu kwenye trading, imewatoa watu, watu wameacha pasenti zao kwenye soko, kwa sababu watu wanakuwa stop loss zao zimeshaguswa na wametolewa nje kwenye market. Kwa wao huwa wana predict na huwa wanaona setup nzuri iko wapi, na wanaona setup itakayo attract watu iko wapi. Wakishaiona hiyo setup wenyewe wanaangalia namna gani wanaweza wakaenda kuzigrab stop loss za retail trader ambazo zinakuwa sehemu fulani zipo kwa wingi. Hiyo ndio interest ya mabenki. Kwa hiyo ili utrade, ili utengeneze hela, ni lazima uje nyuma ya benki, ujue benki, utembee kwenye mgongo wa benki, ujue benki anachokifanya na wewe ukifanye. Kwa mfano kama hii setup ukiiona hapa, unakuwa patient, unaisubiria bei ipande, halafu irise, ishuke, iende tofauti, ije ichukue hizi, ije ikamilishe hii concept. Hii concept ikikamilika tu, hapo inakuwa ni entry nzuri sana. Kwa maana ya kwamba concept ikamilike ipi? Concept ya liquidity grab. Siku zote liquidity ikishachukuliwa kwenye soko ndo inakuwa sehemu nzuri ya wewe kuingia, either kusell au kubuy, inategemea na umeona setup ya kufanya nini. Sasa ngoja twende tena tuangalie mfano mwingine hapo. Tuangalie kwa mfano hapa, ili eneo bei inapanda, bei inapanda vizuri tu, ni uptrend, lakini liquidity unaweza ukaipata hili eneo hapa. Hapa kuna liquidity. Kwa nini kuna liquidity hili eneo? Kuna liquidity hili eneo kwa sababu hapa bei ilivyopanda hadi hapa ikaja hapa ikatengeneza hii pattern. Hili eneo lote kwanza bei ilivyotoka huku, kwa sababu hii kumbuka ni uptrend kuanzia huku. Hii ni uptrend, na kumbuka uptrend watu huwa wanatembea nayo. Kama ni uptrend watu wanabuy ili kuendelea kupush bei iendelee kupanda. Kwa hiyo kama ni uptrend, ili ndio maana inaitwa uptrend, huwa inaenda up up up, ina trend kuelekea juu. Kwa hiyo sio kwamba kinakuwa kitrend kifupi, huwa inakuwa ni trend kubwa. Sasa kama ni uptrend, manake watu wana anticipate kwamba price will continue move up. Sasa kama ni hivyo, manake ni kwamba watu huwa wanaangalia opportunity ya kubuy. Tuna buy tu kwenye soko ambalo lina trend up. Tuna buy. Kwa hiyo kama tuna buy, though professional trader kabisa huwa wana uwezo wa kusell pia kwenye soko ambalo linapanda, mtu anaweza akasell. Lakini mara nyingi huwa tunatafuta opportunity ya kubuy kwa sababu soko linalo trend juu huwa mara nyingi lina trend juu zaidi kuliko linavyoshuka kwenye zile impulsive na retracement. Sasa basi hapa manake kama ni uptrend na bei inaendelea kupanda, unaweza ukaona hapa kuna setup moja ilijitengeneza hapa ambayo ni hammer hapa, ili eneo bei inaendelea kupanda ikaja na hii setup unaweza ukaispot ukaiona kwamba hii hapa, hili eneo hapa kwenye kasa yangu hapa, unaona hii haigusi tena huku hapa, ili eneo kwenye kasa yangu, hii ni setup ya